Kuna bahari mbili ambazo zote zimekutana katikati, ila inasemekana kuwa maji ya bahari ya Pasifiki na bahari ya Atlantiki huwa hayachanganyikani kabisa. Ukilizungumzia swala hili mahala fulani, watu wanaweza kukuona we mwongo ama unazungumzia hadithi za kusadikika. Labda wanaweza kukuuliza maswali mengi, inakuwaje maji yasichanganyikane wakati hata maji machafu na maji masafi ukiyachanganya yanachanganyikana? Lakini ni ukweli ulio na vithibitisho. Katika kuba ya Alaska huko Marekani ndipo haswa watu wengi wanakusanyika na kushuhudia majambo hili. Ni mahala ambapo maji ya bahari kutoka upande mmoja kukutana nayo toka upande mwingine, lakini pasipo kuchanganyikana. Ni jambo la ajabu sana ambalo huwa linawaacha watu mdomo wazi. Unaambiwa kuwa ukifika eneo hili utashuhudia maji yanayogongana badala ya kuchanganyikana. Kuna dhana nyingi zinazojaribu kuelezea hali hii katika kutafuta majibu ya ni kwa nini maji yanagongana ila hayachanganyikani. Watu wengine wamejaribu kuielezea tukio hili wakilihusisha na imani za kidini, eti kwamba jambo hilo ni maajabu ya Mungu, kwani tayari lilishaandikwa na kujadiliwa kwenye Qur'an tukufu. Lakini kwa upande wa pili kuna ufafanuzi wa kisayansi kuhusu jambo hili. Wataalamu wa sayansi na sayansi ya bahari wanadai kuwa tukio hilo hutokea kwa sababu zifuatazo. Moja, katika eneo hilo kuna maji ya aina mbili, maji yenye chumvi yani salt water na yasiyo na chumvi yani fresh water. Barafu ambayo hupatikana katika eneo hilo huyeyuka na kubadilika kuwa maji ambayo huganda, maji ambayo hayana chumvi na wakati maji ya bahari yana kiasi kikubwa cha chumvi. Kwa kawaida maji yenye chumvi na yasiyo na chumvi hutofautiana uzito. Hali hii hupelekea kutengenezwa kwa vitu kama ukuta katikati ya makutano ya maji. Pasifiki na Atlantic maji yake hayachanganyikani kabisa. Pia rangi ya maji yake yapo tofauti, kwa sababu maji ya bahari ya Pasifiki yana chumvi na maji ya bahari ya Atlantic hayana chumvi. Hayo ndo maajabu ya hizi bahari.